Kwanza zamani tulikuwa tunahudumiwa na KIWOTA ambapo kuna miradi mbalimbali ilikuwa inatoka serikalini moja kwa moja tulikuwa hatupati, au fedha ambazo zilikuwa zinatoka serikalini moja kwa moja tulikuwa hatuzipati. Lakini kwa sasa, kwa sababu ni mamlaka ya watumia maji, tunapata zile fedha moja kwa moja na zinaingia katika halmashauri yetu na tunaziona.
Mambo machache ambayo tungependa kuwashauri, ambayo cha kwanza kabisa ni kujenga visima vikubwa vya kukusanyia maji kabla ya kusambaza. Wakiwa kwa mfano kwenye hizi tarafa tano, kila tarafa ikawa ina tanki lake la kujaza maji kabla ya kusambaza. Then wakati wa usiku maji yale yatajikusanya, asubuhi wanaweza kusambaza na wateja wote wakapata maji vizuri sana.
Nilikuwa naomba mtoe elimu sana kwa jamii ya watumia maji kwamba kuwe na utaratibu, ni kitengo cha mahusiano, tengenezeni mahusiano na wateja pale bomba anapokuta kuna water leakage, ahakikishe kwamba mteja yule anapiga simu moja kwa moja kwa mamlaka au wataalamu walio katika maeneo yale, kwa sababu upotevu wa maji unakuwa ni mkubwa na taarifa ziwafikii kwa wakati, kwa sababu tunatakiwa tutengeneze taarifa hii.
Kwanza ambayo tunadili nayo sana ambayo ni upotevu wa maji. Upotevu wa maji kwa kweli sasa hivi ni mkubwa, ni 73%. Na katika kipindi cha miaka 3 tuna mpango wa kuupunguza kutoka 73% hadi 53%. Na kazi kubwa ambazo tutazifanya ni kuboresha miundombinu ili kupunguza uvujaji na pia kuhakikisha kwamba kila mteja anakuwa na mita.
Mkataba wa huduma kwa wateja mtakaoutolea maoni leo unaainisha huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji, ukielekeza pia haki na wajibu wa pande zote mbili katika kuendeleza uhusiano mzuri wa huduma. Mkataba huo pia ni njia ambayo itaifanya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Rombo kuwajibika moja kwa moja kwa wateja wake ambao ndio wadau wakuu.